Nimefungwa ndo mchezo.
Safi sana.
Mmezidiwa nini?
Yaani mmesikia? Mmesikia nikwambia kitu kimoja. Simba amecheza mechi yetu, umesikia? Simba amecheza mechi yetu.
Wamechezaje?
Umesikia? Hatua mwisho Dube anaanguka, sawa? Chama afanye vizuri. Umeona Mudathir anapoteana, Simba wanacheza mechi yetu. Kwa nini? Alafu umesikia hatua mwisho hii mechi ni ya kimataifa, sisi tunaliwakilisha taifa. Alafu Simba wanaingilia hii mechi. Kamati ya uchunguzi ambayo inahusu masuala ya kisoka, sawa, Wizara ya Michezo ichunguze Simba wanacheza mechi zetu kwa nini? Sisi tunalipambania taifa afu mwisho wa siku makolo wanacheza mechi zetu. Haya ni masuala ya kijinga. Umenipata? Sisi tunapa uelewi nini chura wewe? Uelewi nini sasa?
Ameshaelewa baba, ameshaelewa. Lakini umeona mpira wa
Wamechezaje?
Wewe vipi huyu?
Kijerumani, mpira wa Kijerumani unaeleweka.
Mpira wa Kijerumani vipi? Simba anacheza mechi yetu chura, nielewe mimi. Sawa? Simba anacheza mechi yetu.
Unamzungumziaje kocha? Unamzungumzia
Simba anacheza, unamzungumziaje nani?
kocha?
Si kocha amefanya vizuri, Simba ndo anacheza mechi ile. Wale sio Al Hilal.
Kitu gani kwamba Simba anacheza mechi yenu?
Simba anafanya masuala ya uchawi mle. Wewe huwezi ukaelewa, mtoto mdogo. Sawa, wewe mwandishi tu.
Kwa maana leo mmelogwa.
Wewe unaandika tu, sawa? Wewe unaandika unahoji, lakini mimi ndo ninajua masuala ya michezo ndani ya miaka 6. Sawa?
Mmelogwaje?
Simba anacheza hii mechi. Alotufunga sisi ni Simba, sawa? Nyie hamwezi mkaelewa, sawa? Kuna masuala ya uchawi, gambushi ipo ndani mle. Nyie mnaona kama uwanja wa Taifa, lakini hii kama gambushi. Umeona hii? Hii kama Sumbawanga, hii mechi tumecheza Sumbawanga.
Mimi nataka Sumbawanga useme hivyo. Inabidi tuame uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yaani umesikia?
Timu za kimataifa ziende KMC.
Game za kimataifa zihamishiwa MC kaka. Tumechanganyikiwa vipi? Hatuko sawa. Sawa. Simba anacheza mechi yetu. Simba hatujawahi kuwakosea chochote. Sisi tunawafunga kwa uwezo wetu. Mechi za kimataifa wangetuacha sisi tucheze wenyewe. Sijui unaelewa vizuri. Hii mechi imechezwa na Simba, sawa? Tumepoteza leo fresh, hamna noma, lakini Simba ane maisha. Simba ndo kacheza hii mechi. Alotufunga, sawa? Alotufunga ni Simba, sio Al Hilal. Niamini mimi. Uwezo kanielewa kwa sababu wewe ni mwandishi.
Ina maana
Alotufunga si ni Simba hii mechi. Simba, nisikilize vizuri, wewe unaweza wewe uelewe chochote. Sijui unaelewa vizuri.
nakusikiliza, nakusikiliza.
Simba ndo kacheza hii mechi, sawa? Umeona pale juu? Umeona? Wewe huwezi ukaona chochote. Umeona?
Benjamin Stadium.
Umeona yule pale mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, mchezo wa tatu, mchezo wa nne. Umeona? Wale wote wacha.
Kwanza kocha kitaalamu, na kwanza kama mtangazaji, kitaalamu kama mtangazaji, kocha, mechi ya leo saba utakayofanyia nani? Mechi ngapi? Sabu ya leo itakuwa nani afanyie hesabu? Sabu ya leo kitu mchezaji ana aloferi, mchezaji aloferi alikuwa Dube na Baleke, Dube na nani? Na Dube na mwenzake nani? Walioferi na Aziz Ki. Ukitaka kuelewa tatizo la Yanga leo, mchezaji aliyoshuka kiwango leo Dube na Aziz Ki. Kocha atamfanyia hesabu nani? Pacome. Kafara pia kelele akamfanyia nani? Max. Wakati Max yupo kwenye fomu anacheza winga pembeni vizuri. Kwa nini amfanyie hesabu Max?
Lakini wanasema usitukane mamba kesho za.
Mimi siwezi kumtukana mamba, alafu sisi kwenye michuano ya kafu tunajua tekniki za kupita.
Kwa hiyo kesho
Mimi nina robo finali ngapi? Klabu bingwa na shirikisho. Nina robo finali ngapi? Simba nina robo finali ngapi?
Zimekusaidia nini?
Hawa hawana tekniki. Robo finali yao ni moja. Huu msimu hawezi kucheza robo finali. Huu msimu mimi nipo Yanga hachezi robo finali msimu huu. Lazima ujue mpira, hata mpira. Mimi kama kocha naongea kama kocha, huu msimu kesho aje angalia mpira. Eleza kocha.
Hiki kipindi tunachokipitia, mashabiki wa Yanga ambao tunajua boli, hiki kipindi tunachokipitia sisi sasa hivi ni kipindi
Kwa mabaya. Tuwaongelee vizuri, tuwape moyo, na sisi tunasubiri basi litoke, tuwape kongole wachezaji wetu.
Wameondoka mmoja mmoja na magari yao.
Basi wachezaji wanaondoka.
Labda kutokupata ushindi wa leo labda ilikuwa ni match fitness ambayo pia Young Africans hawajapata.
Ni muda mchache tu wa mwalimu kukaa na wachezaji wake, kwa sababu mechi za kimataifa mwalimu ameingia katikati hapo. Muda mchache sana, wachezaji wamerudi siku mbili kabla ya mechi, wengine siku moja kabla ya mechi. Bado tuna injury kama tatu za wachezaji muhimu, kwa hiyo tunahitaji tu uvumilivu, tunahitaji uvumilivu.
Ni kitu gani ambacho labda unatamani kocha labda kibadilishe kwenye kikosi?
Kocha mpya, na sisi tunatamani kuona Bundesliga ile German machine ya football yake. Kwa hiyo kitu ambacho tunakitamani ni wakati tu.
Mashabiki mlionekana kugomea sabu ya Pacome.
Baba, basi letu linaondoka.
Mashabiki, sabu ya Pacome kwanza.
Baba, basi linaondoka. Sisi tunataka tuwapongeze wachezaji wetu.
Halina watu bana, halina watu.
Lina wachezaji bwana.
Kila mchezaji yuko na gari yake private.
Godi wameondoka.
Wapo.
Hawapo Godi.
Sisi tunawaona.
Godi, tuzungumzie sabu ya Pacome ambayo mlionekana kuigomea kwa mashabiki. Kama mnakataa kabisa.
Amina labda ambaye alikuwa anabadilisha yeye yule ambaye ana force official. Kuna namna ambavyo yeye alikuwa amebugi, lakini mwalimu alikuwa sahihi, hakumtoa Pacome, alikuwa ametaka aendelee kubaki. Kwa hiyo Ni issue tu ya force official, wala haikuwa issue ya coach.
Umao, mbona uzungumzi lolote?
Tupe shauri la faraja.
Kwa sababu wananchi mpo, tupo, tumefungwa bwana. Tumekubali tumepoteza mchezo dhidi ya Al Hilali, kundi bado lipo mwanzo, wananchi msijali, yaondoeni mawazo, tutarudi tukiwa vizuri. Wananchi, we win together and we lose together. Hakuna wa kumlaumu wala wa kumfokea, hiki kipindi kigumu Yanga ndo tunapitia, ila sicho cha kudumu, bora wetu utarejea. We are Young Africans, daima mbele nyuma. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo sisi tunawapongeza wachezaji wetu, viongozi. Tumepata tu kipindi kigumu, mechi chache, lakini tutarejea. Ndio timu kubwa zinazopitia, kapitia Man City. Unaona, kwa hiyo kawaida tutarudi tukiwa imara. Kocha kapata.
Tupe shairi la kocha sasa, mnamkaribisha kocha.